Katika wanawake wa peponi? Qala Ata, qultu bala, nionyeshe ni mwanamke gani huyu ambaye mwanamke huyu ni miongoni mwa wanawake wa peponi. Qala hadhihi imra'atu sauda, huyu mwanamke huyu mwenye rangi nyeusi huyu ambaye anayepita mbele yetu huyu, atat nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alimwendea bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni usra'un wa inni atakashaf fad'u Allah li, ewe mtume wa Allah, Allah amenipa maradhi makali, mtihani huu ni mzito, maradhi ya kifafa yanavyokuja mimi naanguka, lakini nikianguka atakashaf, maumbile yangu yanakuwa wazi, niombee kwa Allah subhana angalau aniponye kwa maradhi haya nilokuwa nayo, na vile vile mwili wangu uwe wenye kustirika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in shi'ti sabarti lakal janna, nakupa nafasi kwamba subiri, ukisubiri wewe utapata pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiki, lakini ukitaka nitakuombea kwa Allah akuponye kwa maradhi hayo. Angalia maradhi alokuwa nayo ni makubwa na mazito. Kifafa sote tunafahamu, anaweza mtu akatembea barabarani ghafla akaanguka. Kwa wakati huo, iweje kwa mwanamke ambaye anaanguka katikati ya halaiki ya watu, maumbile yake yanafichuka? Lakini alivyoambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achague kati ya hayo mambo mawili, jisikia jibu la mwanamke wa peponi aliyetembea katika ardhi, maswahaba wanamuona yule mwanamke ni wa peponi. Asema, ya Rasulullah, asbir, nasubiri kwa mitihani ambayo Mola wangu alokuwa amenivisha, mitihani ya maradhi. Walakin atakashaf ya Rasulullah, lakini nakuomba ewe mtume wa Allah, maumbile yangu mimi yanafichuka, niombee kwa Allah hilo tu, nistirike maumbile yangu. Kuanguka hakuna tatizo, nitasubiri kwa maradhi nilopata, lakini napoanguka ni maumbile yangu Allah yeye mwenye kuyastiri. Mtume sallam fadaa laha, akamwombea dua. Ona ndugu yangu katika imani, kusubiri kwenye mitihani pale ambapo yanakuwa yametukuta, tunakuwa ni watu wa namna gani? Ni wenye kusubiri au ni watu ambao wenye kumkasirikia Mola wao? Allah subhana alivyotuambia ndani ya Quran, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake anakanusha ile neema ambayo Mola wake alokuwa amemkirimu. Ndugu zangu katika imani, masalafi ridwanullahi alaihim, nikisema salafi nakusudia waja wema waliokuwa wametangulia huko nyuma, Mtume Muhammad na maswahaba na kina maimamu wote walokwenda kwa mwenendo aliopita nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walivyotafsiri aya hii wakasema, huwa alladhi yaidu almasaib wa yansa na'amillahi alayhi, yani kanud ni mtu ambaye siku zote zile neema ambazo Mola wake alizokuwa amemkirimu anaziweka pembeni, yeye anahesabu mitihani tu ambayo inaompitia yeye. Ahadu min as-salaf kana aqra ras, mtu mmoja alikuwa kichwa chake kina mambaranga, abras badan, mwili wake una ngozi ina maradhi. Lakini sio hivyo tu, a'ma ainaihi, kipofu. Si hivyo tu, wa mashlul yadai, ana ukoma kwenye mikono yake. Lakini kwa sababu alijua dunia ni ya kupita, si lolote si chochote, anafikiria maisha ya akhera. Wa kana yaqul alhamdulillahi alladhi afani mimman ibtuliya bihi kathiru mimman khalaqa wa faddalani tafdila. Anamshukuru Allah kwa neema ambazo Mola wake alizokuwa amemneemesha, na kuliko anasema neema zile Allah kamfadhilisha yeye, kawanyima waliokuwa wengi katika waja wa Allah.
Mara bihi rajul, mtu mmoja anamsikia anasema maneno haya, anasema waihak, la, wewe una nini wewe? Mimman afak, hebu tuambie wewe una kijambo gani ambalo ulokuwa wewe Allah kakunusurisha nalo? A'ma, kwanza wewe kipofu, abras, aqra ras, mashulul, sifa zote za maradhi katika mwili wa mwanadamu wewe unazo. Haya, tuambie wewe kitu gani ambacho wewe leo unaweza ukamshukuru Allah kwa hilo? Anaambia waihak, ole wako, mi sio mjinga. Jaalani lisanan dhakira, Mola wangu amenikirimu akanijalia ulimi uliokuwa sawasawa, wenye kumshukuru Mola wangu, wenye kumdhukuru Mola wangu. Wa qalban shakira, na moyo ambao una tabia kumshukuru Mola wangu. Wa ala albadanan sabira, vile vile mwili wangu. Wa ala albalai sabiran, na vile vile mwili wangu kwa yale ambayo Allah amenipa mtihani, nasifika kwa subra ya kumshukuru Allah. Wewe leo ndugu yangu ukaugua jino, mji mzima unajua. Wewe ndugu yangu kwa hali ulizokuwa nazo ukiteleka kidogo, mji mzima unajua kwamba fulani sasa hivi ameanza kufilisika. Mshukuru Allah, acha kuwa na mawazo mabaya. Mshukuru Allah kwa neema alizokuwa amekukirimu. Moja ya neema kubwa kakujalia kuwa Muislamu wewe. Yatosha wewe kama Muislamu kuacha kitanda chako, kuamka usiku kumshukuru Allah kwa neema kama hii ambayo haipati mtu kwa ajili ya ujanja wake, fikra zake, mawazo yake, ukubwa wake. In tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala.